Fatuma, mimi shangazi yako. Nakwambia hivi, utii vile ninavyotaka mimi. Wewe kesho asubuhi ukiamka, usisikilize neno la mtu yoyote. Ubebe begi lako, kila kilichokuwa chako ukibebe, uje nyumbani kwangu. Na kila nitakachokwambia ukubali. Ukubali kuolewa. Na usisikilize neno la mtu yoyote kuanzia leo.
Hey, kulikoni?
Baba, dada ameondoka, lakini ameondoka katika mazingira sio rafiki. Anaonekana ni mtu mwenye hasira, mwenye kisilani, lakini nilivyomuuliza hakunijibu kitu chochote. Aliishia kunifyonza tu na akaondoka.
Acha ameondokaje ondokaje? Ndio maana una nyumba imepoa, umekaa kinyonge, umepooza kweli kweli kama ushuzi wa maiti. Sasa ngoja, nitajua cha kufanya. Haya, niachie mimi. Sawa? Nitajua cha kufanya. Subiri. Haya, subiri. Subiri. Wewe unajifanya mjanja? Unajifanya mjanja? Hiyo michezo yako naijua vizuri. Kacheza unakochezaga. Kacheza unakochezaga. Umemkoroga koroga akili mwanangu Fatuma. Sasa hivi hajielewi. Nimekustukia michezo yako. Nakwambiaje? Kama udugu ufe. Family life, family life. Udugu ufe. Udugu ufe. Utajuta. Michezo gani mnacheza hiyo?
Yaani kaka mjeuri, yaani ni mjeuri. Yaani wewe utasema, utafanya vitu vyote hata kama umejua. Fatuma lazima aolewe. Yaani yule ataolewa, mimi ndo shangazi. Huna cha kuniambia.
Wewe bwana unanitafuta eh? Nakuuliza unanitafuta? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Unijui vizuri, si ndio eh? Wewe unajua na mjanja katika kijiji hichi. Sisi ndo wazawa, wakongwe. Sasa kama wewe unanitafuta, utakuja kukipata. Macho kata za bajaji, nitakuonyesha. Mimi najua mwanangu yuko ndani, sawa eh? Alafu wewe unajifanya wewe mjanja, unajifanya wewe unaleta malolosio, maluelue. Nitakuonyesha.
We kavu nini wewe? We kama hii bendera chuma na mlingoti chuma. We kama unajua hivi, basi mimi najua hivi.
Sasa kama kavu, nitakuwekea na tomato, pilipili, nyanya na kachumbari.
Na ukileta mchezo nitakufinya tena live bila chenga, watu wakikuangalia huku wakisema wengine wakicheka. Nakwambia kabisa huko tunapokuendea.
Sawa.
Sawa.
Nitakuja kumchukua mwanangu. Wewe unajua mjanja, nakuja kumchukua mwanangu. Uso mchachu kama umelamba ndimu. Ovyo, nakuja kumchukua mwanangu afu nitakuonyesha. Nitakufurahisha. Ah, nitakufurahisha. Nitakufurahisha. Unaendea ubwege hapa.
Tutaona.
Naambiaje? Eh? Unaambiwa mkubwa dawa. Nimeangalia, nimepeleleza, nimechunguza. Nimejua kila kitu kuhusu mwanangu. Nimeshajua kila kitu. Sawa mamkwe, nimejua kila kitu. Mwanangu yuko wapi najua. Anafanya nini najua. Sasa hapa cha kufanya, twendeni. Twendeni tukamchukue mwanangu. Twendeni. Ah, twendeni. Mizimu ya Kolelo, mizimu ya Bagamoyo, mizimu ya kokote mlipo mizimu. Namuita Fatuma binti yangu, mumtoe mwa kichawi, kafichwa na wachawi. Fatuma nakuita mwanangu, njoo. Njoo nakuita. Nakuita mwanangu Fatuma njoo. Njoo, njoo, njoo. Ewa, huyo. Njoo mwanangu Fatuma. Ewa. Ewa, nakuita njoo. Njoo, njoo. Ewa. Ah, mwanangu Fatuma alikumisi. Ndo yeye jamani. Msiogope. Ndo yeye. Watu wanaloga vibaya jamani. Wamemloga akawa kama zombi, kama zamwamwa. Wamemtoa ufahamu kabisa, wamemkoroga akili. Duniani kwa hiyo inabidi uwe mjanja. Na wewe uloge, usipologa utalogwa. Wamemloga jamani. Ngoja nimzindue. Fatuma binti yangu.
Baba.
Uko sawa? Kapona. Kapona jamani binti yangu. Tumpeleke nyumbani. Wasije wakamuiba tena. Tumpeleke nyumbani.
Wewe Bimoza, yule mtoto ametokaje kule kwangu? Ndio tulivyokubaliana mimi na wewe?
Hapana mkuu.
Sasa kama umeshindwa, kwa nini umeshindwa kuniambia?
Naomba nisaidie.
Twende, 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 twende.
Sasa niwaambie, nimewaita hapa. Nataka twende kwa Mwakatobe. Nikampelekea moto. Amemchukua mke wangu bila idhini yangu. Si mmenielewa? Mmenielewa? Basi tunaweza tukaenda. Na wewe Bimoza, leo kama tukishinda itakupa kile cheo chako unachokitaka. Si umenielewa? Mmenielewa? Tunaweza tukaenda. Wewe mrembo, toka humo ndani nije nikupelekee moto. Tena mchana kweupe, watu wakitazama wakicheka. Toka humo ndani.
Nani anabwata? Nani anabwata? Wewe mama ndio unabwata? Eh. Okay, nani anabwata? Eh. Yaani wewe unabwata mtaani kwangu? Kwangu unabwata unatamba. Eh? Umekuja na wenzako au sijui vigagula, sijui washirikina. Eh? Hamna lolote. Yaani sawa sana kikundi cha kina mama, sawa eh? Mmeenda kuvunja vikoba. Mmevaa sare zenu, vijola vyenu. Eh? We mama tu, una lolote.
Sikiza nikwambie, unapata wapi ujasiri wewe kenge ya kumchukua mke wangu na kumrudisha katika himaya yako? Au unataka nikupelekee moto eh? Unataka eh?
Hauna mke wewe, mke utoe wapi wewe? Uso mchachu kama umelamba ndimu. Ovyo. Hakuna mke hapo.
Sikiza nikwambie, wewe ni kama panzi. Nikitoa mabawa yako utaweza kuruka tena nakwambia. Na umeingia kwenye shamba la nyuki wakati kichwani una kipara. Subiri nikuonyeshe.
Ona ulivyoganda. Umeganda kama barafu. Sasa labda tu nikupe siri. Nimekugandisha kama barafu. Mimi unavyoniona wananitegemea Ulaya huko. Mimi ndio nilogundua mafriji. Nilikuwa nagandisha ice cream, barafu, wananitegemea Ulaya. Na jambo ya kijinga hapa. Angalia vijuso vimewashuka shuu. Uso mchachu kama umelamba ndimu. Nenda bwana we. Mweusi kaki za kuzimu. Haondoka huko. Na vigagula vyako. Naita ushirikina hapa. Haule mtu hapa. Taka mke mke, hakuna cha mke. Jamani, nashukuruni kwa kuja. Asanteni kwa ujio wenu na mnisamehe wanangu kwa changamoto zote zilizotokea. Kama kuna sehemu nimewakosea, niko chini ya miguu yenu jamani, mnisamehe wanangu, sawa eh? Ehe, mwende salama huko mjini, mwende mkasome. Sawa? Msije mkaendekeza mambo mengine tena. Hivi vitu vipo tu. Vipo tu. Sawa eh? Eh, msome, umenielewa mama? Eh, wewe nielewe hivyo hivyo na miwani yako kama mchomelea mageti. Ukasome mama. Sawa? Eh, wanangu jamani. Haya nendeni jamani. Kila la heri, niwatakie kila la heri, Mungu awabariki huko mnakoenda. Eh. Jamani wanangu, nyumba naiona ndogo hii jamani, ndio mnaondoka. Jamani. Eh, nilikuwa najimwaya mimi na wanangu. Nyumba naiona ndogo jamani. Haya jamani, kwa lini eh? Kwa lini, kwa heri ya kuonana. Eh. Jamani.